Azziad huishi Europe ama Kenya?
Kenya.
Ah, lakini si muona anapost vitu za Europe.
Si ni kama ameenda huko for events.
Ah, I thought she was abroad.
Ni Kenya.
Mamake ako Germany. Ah, okay. The mother's been here all along.
I think so.
Ah, okay. Nimeelewa sasa. I thought she lives in France or something.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hmm? Wewe uko perfect, uko tu na kuma na umekaa hapo unaangalia hermaphrodite. You are perfect, perfectly made. Tena we ukikufa utanuka perfume na uko hapa unaangalia maiti atanuka kama sewage. See your life. Get a life. Go and look for people of your caliber. You are looking at a loser. Eh? Guys, watu pata strength wapi ya kuwatch watu? You don't like somebody, lakini uko na strength bado ya kuwatch huyo mtu. Mimi siwezi watch mtu simpendi, siwezi even for a minute. Kwanza hata hiyo tu strength ya kutype sinaga. How do you watch somebody you don't like? Which means you are in denial. Umpendi lakini unamwatch na unamtypia. You are in denial. Imagine in my lowest you are still watching me. I think this is my lowest. Where I am now, I am in my lowest. Wewe Joy, unafanya kazi? Lynn Goldridge, I can see you. Ebu wafinye. Na watu wako kwa guest yangu wanataka nini? Oh, guest wanataka nini? What do they want? Nywele zimekuwa white. Hapana, hiyo ni dye. I dyed my hair and then nikanyoa. Hiyo ni dye. Itakuja tu kudisappear. Hiyo ni dye. Na hata kama my hair is white, where is the problem? I am not 10 years old anymore.
Unajua unakaa Miki bila nywele.
Nafanana na Miki? Si Miki ni mtoto wangu ya. Mikael is my child. Kuna mtu ameandika hapo ati ile mboro haina appetite.
Yao. Nyako mambo poa. Auli yao. January inawapelekaje guys? How is January treating people out there? January. How is January treating you guys out there?
Januari ni ya msoto. Hey.
Watu wamesota.
Unaona hii Januari watu wamesota, alafu madeni, watu sahii watakuwa wako na madeni. Maybe watu wataanza kulipa madeni sasa next month.
Madeni ya nini tena?
Hey, si unajua watu wali waste pesa nyingi hii Christmas. Sasa saa hii ni madeni kulipa. Wanachukua madeni ya kurudisha watoto shule.
Ebu Azziad uishi Europe ama Kenya?
Kenya.
Ah, lakini si muona anapost vitu za Europe.
Si ni kama ameenda huko for events.
Ah, I thought she was abroad.
Ni Kenya.
Mamake ako Germany. Ah, okay. The mother's been here all along.
I think so.
Ah, okay. Nimeelewa sasa. I thought she lives in France or something. Ni Germany. Ah, okay. Yeah, this is why ninawaambia if you do not start your January with a good plan, January is going to determine your whole year. If you do not, ukianza na madeni in January, you are not going to end up well. You're going to get messed up the whole of the year. So chukua kitabu, andika kila kitu yenye you owe. Take a book, write everything. Hata kama ni mingi kiasi gani, andika number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kama ulikopa, andika nilikopa mama Njoroge 10,000. Niko na hii deni ya kufuliza, andika. Write everything. Ukiweka hiyo kitabu, you don't have money yet, lakini unajipatia timeline, unasema hii deni by the end of May nataka hii deni ipotee. 'Cause ukiwa na deni you cannot be organized, you cannot. Wacheni nifunge dirisha, kuna dirisha hapa iko na inaniletea baridi.
Tap tap follow the host, tap tap follow the host.
Oh, it's cult. Hebu mnifollow guys, nifike 40,000. Kama mtaki kutuma live goal, mnifollow. Mnifollow tufike 40K. Mnifollow tufike 40K. So guys, kama if you, guys, watu wengi wako na deni. Very few people hawana madeni. Out here, even millionaires live on borrowed money. So don't be ashamed. Don't be ashamed uko na madeni. I want you to do this for me 2025. Chukua kalamu na karatasi. Kama hii hapa. Wacheni niwaonyeshe.
Nimebuy calendar. I bought a calendar ya kuandika appointments. Sitawaonyesha January because January already niko na my private things nimeandika hapo. Enda ununue kitu kama hii. Go and buy something like this or nunua kitabu iko na dates, dateline like this. Andika everything you would like to achieve, any plan you have for this year, andika hapo. Kama hauna TV, sema sina TV, nataka TV mpya. Kama unaishi kwa bedsitter, nyumba ya mabati, your wish is to move to a permanent place, unaandika. Andika wish list yako. This your wish list by June, July, most of it, if you are a focused person, most of it you might end up achieving half of it. If you have your household and you want to do it, kuna watu wako na tunyumba twao but they are not well furnished. You want to furnish your house, andika hapo. Make plan. Everything is possible. Eh? Rome was not built in one day. Unafanya kila kitu pole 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 pole. That is how single women achieve a lot out here. So, by the way, single women are more focused than wale watu wana depend, bwana yangu atafanya, bwana yangu atafanya. Eh, mwanamke single anajua ako alone, asipofanya hakuna mtu atamfanyia. So mwanamke single ni mwanamke bomba, 'cause you stand for yourself always. Hebu niklaipie single women. Mimi niko single and I am not crying about it. Eh? Maybe kitabu yetu iliandikwa you will never get married. Kaa hapo. Hiyo ndio portion yako. And don't force yourself with things that were not meant for you. Maybe God alisema hautawahi olewa. We kaa tu hapo. Kutolewa haijamaanisha haujakamilika. Don't force marriage, u end up ukinyongwa na bwana. Kuna wanawake ungoja mpaka wananyongwa in the name of marriage. I am Mrs. Niko na ring. I am married. Mtu ako married na ako dead, dead, dead. Ako dead in that marriage. It's a matter of putting on the ring for the world to see. Saa zingine guys, being alone is not a failure in life, and being alone is not easy. Being single is not an easy journey. Na saa zingine it is better off when you are alone. Juu kuna wengine wetu hiyo mizigo ya kubebana na bwana juu. Kuna mabwana pia hawakaliki. Ukijaribu hivi anakuweka hivi, ukijaribu hivi anakuweka hivi. So write your plan, guys. Hakuna mtu ana deni, sijawahi sikia. Na kama hauna deni uko na bills. Andika bills zako, andika bills. Hapa Europe sisi tunalipa stima, maji, gas, alafu unaandika hapo watoto, they need pocket money. Me, I give my kids pocket money every month. Unaandika hapo watoto wako, unaandika plan yako vizuri. Yani, this is a way to discipline yourself, guys, on how to use the little money you have or the money you don't have. Kuna watu wako na credit card, so they have like maybe €2000 per month they can use on that credit card, but use it wisely, don't overdo it. And then utajipata tu uko sawa. If you do not plan, you will get lost in madeni if you do not plan well. Na hakuna mtu ana madeni, hakuna mtu ana madeni. Just work hard to pay your debts na utakuwa tu sawa. There are people who have absolutely nothing. They have even nothing to budget on. Mi nilikuanga hivyo when I was in Kenya. Eh? Nothing to budget on.
Ukipata 1,000, hiyo ndio ya hiyo siku, you go and spend it. Hujui kesho itakuwaje. Inaitwa kuishi kwa bahati. Kuishi kwa bahati. Watu wangapi wanaishi hivyo? Inaitwa hand mouth. Hand mouth. Hand mouth. Watu wangapi wanaishi hivyo? Nilikuwa naishi hivyo nikiwa Kenya. Hand to mouth, yeah. It's very normal. And by the way, it's very peaceful. Because you are hoping for nothing. Eh? Yani dunia imekuhurumia. You are just in the crowd pia wewe. Uko na watu wako na budget. Wewe hauna budget. We uko tu. Yawa dhi kode, kwa Kijaluo tunasema hivyo. Yawa dhi kode. Ah? Kuna wengine ni mapickpocketers. Anasema leo nitabahatika kupickpocket. Akimaisha, life can serve you anything, guys. So let us be compassionate with everybody. There are people who live on pickpocket. Asipo pickpocket leo hana chake. Akikukua mama mwizi. Lakini hiyo ni mbaya. Unaiba wallet ya watu ndio uishi. Kuna wale wananyonga mabwana za watu. Toa. Kuna wale wanaweka mchere. Bwana mtu anadozi. Anabeba TV, anabeba kila kitu. Mpaka jirani anafikiri, ai, kwani baba fulani anahama? Kumbe alileta mpango wa kando. Kalas. Yaani huyu mama, hii kazi yake ni kuuza vitu za watu. Maisha mbaya sana juu ile siku utashikwa, utawacha watoto yatima. Wakenya watakuweka mawe ingine, hey, mdomo itakuwa hivi na imefura plus. Unaulizwa what happened? Meno zote zimeenda. Yaani umepewa dent permanent. Aki, let us pray for each other. It's not easy out here. Ebu munifollow watu 800, munifollow. Ebu munifollow. Good, good girls. You are following me. Munifollow nifike 40K. Mnajua hii ni backup. Hii ni backup. Munifollow tufike 40,000. Follow, follow guys, follow, follow. Watu hawaja follow. Mfollow. So guys, kama unajipata in a serious, serious situation, kuna watu lazima waende industrial area wakapange laini huko, wafanyie muhindi kazi ndio wapate kiamsha kinywa. There are people who live on 300 shillings per day in Kenya. My prayer for you is, kama una watch live yangu, don't give up. Shikilia hapo hapo. Usikuje hapa kwa TikTok uone kuna wale watu wanapata pesa virahisi, lakini wewe lazima upange laini hapo industrial area ama hapo Kariadudu ndio uweke chakula kwa meza. Stay focused kwa hiyo kitu unafanya. Stay focused. Hiyo ndio God amekublessia hiyo kidogo. Usikuwe na tamaa. Shikilia hapo hapo because bado you are still better than somebody who have nothing. Kuna wengine wetu hawana chochote kabisa, nothing, zero. So usijihurumie, Usijihurumie. There are people who have to sweat so hard. Kuna hawa mama wa kufua, lazima akae kando ya barabara even for 3 4 hours na hiyo jua kali kabla apate customer wa kumuita kuja unifulie. Na kuna wengine wanaenda kufua bado wanabakwa on top. We know all these challenges. Me, I come to Kenya very often. And when I meet such women on the roadside, I always support them. Nawambianga, chukua hii, enda nyumbani. I've done that severally. So I know that lifestyle. So guys, kama God amekuonekania, kupata ni bahati. Kukosa pia hakuna mtu ameandikiwa ye atashinda tu amekosa, amekosa. Na kama wewe unakosanga all the time, there is something wrong with you. Kneel down, go on your knees, ambia God akutolee hiyo kizuizi inakufungia usipate kama wengine. 'Cause kupata ni ya kila mtu. Kupata ni bahati. Ombea hiyo bahati pia wewe ikugonge mlango. Nobody is assigned to suffer for the rest of their life. Wengine wetu tunasuffer juu ya tabia zetu. Some of us tunajilaani. If you are not a good person, you cannot be blessed. But by the way, God even bless wicked people. Yeah? So, na akikubless, humble yourself. Kupata ni bahati. Wajaluo wanasema pesa wendo. Pesa ni mgeni, yaweza tembelea kila mtu, yaweza tembelea mtu wowote. So ukibahatika, humble yourself. Na kama bado hiyo bahati haijakutembelea, go down on your knees, close that door. Kama una nini, kama wewe ni wa kulia, lia machozi, scream, talk to your God. Kila mtu ako na God yake. Kila mtu kuna kitu you believe in that can set you free kwa hii maisha. Kila mtu ako na religion yake. Pray to that thing that you believe in and let that thing set you free from poverty. Poverty is not a good portion. Poverty si poa. Fight poverty. Get out of it. Sawa. Kutamani ni kawaida. 'Cause the moment unaanza kutamani, then it means you want a good life. Lakini usikejeli, tamaa ni kawaida. Kutamani kitu ya mtu, kutamani maisha mazuri, kutamani kuvaa vizuri, kutamani kukula vizuri kama wengine, kutamani kuishi kwa nyumba nzuri ni kawaida. Tamani and pray for it. Ambia God, hata mimi nataka maisha mazuri. I believe that everything is possible with God. Mliona America vile ilifanywa juzi at the Golden Globes. Kerry Kesh, hi. At the Golden Globes. Mliona? Eh? People are saying hizo fires, they were caused by somebody mocking God. It happened also in Brazil where walifanya hizi sherehe zao hizi sherehe za Brazilians huwa wanavaa macostume every year. They celebrated Satan in one of their occasions. Na God aliwatumia flood. Mliona hiyo kitu? Halloween, genau, carnival. They celebrated Satan. I think it happened last year or 2 years ago in Brazil. Mungu aliwatumia. Guys, kuna God. Kuna God. There is power in prayers. There is power in believing. There is power in having faith.
Kuna watu wanasema hakuna Mungu. Kuna Mungu. There is God. What happened in America is still a question mark. Watu wanajiuliza nani alikuwa anawekelea moto, moto inawaka hapa, alafu tena inaenda inawaka kwingine, tena inawaka kwingine. Hata kama ni binadamu wa kawaida, hata kama ni watu walielewana, wanamwaga petroli na wanaweka moto, ile moto sio ya kawaida. Na ikachoma the whole place. Zile vitu zilibaki ni sijui ni nyumba moja, and I think that guy believed in God na church. Church ilibaki imesimama, haikuguzwa na moto. So sometimes God huwa anatutumia signs that he is the one, he is the only way, but we ignore. We just choose to ignore. Kama zile enzi za Yesu, people just chose to ignore Jesus Christ. Na waliambiwa the signs of Mungu. Kitambo God alikuwa anatuma signs, zile enzi za kitambo alikuwa anatuma signs, pengine na mvua ama na jua ama na bushfire. God just used to use things to show us that he is the one, and he is still using them, and we should pay attention to those signs. So God, guys, me, I believe there is a God, and I believe there is power in praying, and I believe prayers can change our lives. That is me. That is what I believe in. I don't know about you. And it is important to pray. Mimi nimelelewa in a Catholic system from my childhood mpaka form 4. Yeah. I don't have a religion. I decided to put Catholic aside because nilipata kuna tu vitu they are not doing right, but hiyo mafundisho walinifundishanga, kuna Mungu, ndio. There is a God. There is somebody who is responsible for us. Ametupatia uhai, anatupatia chakula ya kila siku, ana make sure we are okay, anatupatia mvua, anatupatia jua, anatupatia hizi vitu za nature. Somebody is responsible for the nature, for the existence of everything. So kuna mtu anaandika hapa nini? The real Amal Sonko. Keep praying. It shall be well. Keep praying. If you're a prayerful person, nothing is impossible. If you're a prayerful person, nothing is impossible. There are people also who thrive in darkness. Unajua shetani huwa anapenda kujipimisha nguvu na God. And you will find that the people who are dwelling in darkness, they are doing better than people who are living in the light. Yani mambo yao is 10 times wale wana believe kwa God. That is how Satan wants to win everybody's soul, by giving you extravagant lifestyle and believing that staying in darkness is better than staying in the light. So choose wisely where you want to belong. Do you want a small portion ukae kwa light, or do you want a bigger portion na ukue kwa darkness? Hiyo ni juu yako. It will depend with your appetite, how you want things to be done. And then the power of darkness huwa ina elevate mtu haraka. You are up there haraka haraka, uko na kila kitu haraka haraka. Alafu kuporomoka pia ni rahisi when you believe in the power of darkness. When you believe in the power of light, vitu zita trickle pole pole, pole pole, but they are meaningful everlasting blessings that will stay forever with you. That is the difference. It is your choice. Binadamu wa sasa wanapenda vitu rahisi, vitu quick quick, quick things. Nataka gari, gari ndio hiyo. Nataka mansion, mansion ndio hiyo. Unataka nguo ya 10 million, ndio hiyo. Nataka bwana, ndio. Kuna mpaka mabwana watu wanatumiwagwa. They are not real husbands in spirit. Yaani unaona mtu ni binadamu lakini si binadamu. There are people who even wed spirits without knowing it. Na sisi sote hatujakamilika guys, but me there are things I cannot do. Hatujakamilika mbele ya Mungu, hatujakamilika. We have failed over and over. I am not perfect either, but you can choose to do things differently. You can choose to say, you know what? I'm going to do things differently. I am tired of doing the things I am used to. Now I want to be a different person. God will still give you a chance on the other side. Nasikia kuenda mbinguni ni ngumu. It will be like kupitia shimo la shindano. So when you want to believe and you want to follow, you want to do things right, it's not going to be easy on you. You are going to meet challenges, and God puts challenges on your way to just make sure that you are a strong person, you can stand calamities, and you can still say, God, I am here. No matter what has happened to me, I am still here. There are people who will run because they cannot stand it. They will give up on God, waseme, ai, huyu ni Mungu wa aina gani jamani? Mimi nimemuomba huyu Mungu simuoni. Ah, mimi nimechoka. Usichoke. Usichoke. Give him time. He will show up. Don't give up. I like when unaongea stories. Mi napendanga kuongea stories za God, by the way. Saa zingine mi huwanga motivational speaker. Na motivate watu. Unajua ukiruka makojoo uangukie mavi, itabidi uassociate na watu wako kwa hiyo mavi. Nyako, you are glowing again. Hebu tuweke muziki. Joy, Joy, Monday niko na appointment, mtanikumbusha?
Yes.
Monday niko na appointment, mtanikumbusha?
Okay.
Saa 9 niko na appointment.
Okay, sawa.
Yeah, and guys, we are all free souls to do anything in this life, but the last thing you should do is to mock the creator of the world. Try not to do that because hiyo calamity huwanga ni noma sana. There are things that can happen in your life mpaka ushindwe, guy, kwani nilifanyanga nini? You do anything in this world, but don't mock the creator. It is very dangerous. Very, very dangerous. Nilikuwa nataka kufanya nini? Ah, nilikuwa nataka kuweka music. I wanted to put some music. Hebu mnipatie music hapo.
Music ya mapenzi. Music ya kuencourage watu. Wale watu wana go through life. Mnipatie music ya kuencourage somebody somewhere. Ati Michael Bolton. Ai, mi siko kwa mood ya Michael Bolton. Hiyo ni mood ya kuzima taa usiku yao. Lean on me when you're not strong, I'll be your friend. Eh, my friend. Hiyo nguvu ya kuweka Michael Bolton natoa wapi? Eh? Many people watch me because I encourage them. That is how I became famous on social media. I used to encourage people. I used to be depression killer. Mi nimesave watu wengi sana through the things I say. Kuna wale walikuwa usi walipona, kuna wale watu wa Gulf, watu walikuwa wanaweka tu vitu zao kwa masikio wakinisikiza. So I've really changed a lot of people's lives out there positively by these things I say. So don't underestimate Nyako. Don't underestimate me. Oh. Munipatie nyimbo. Tap, tap, tap the screen. Watu 700, follow the host. Follow the host. Tufike 40,000, guys. Let us reach 40,000 followers. Si munipatie nyimbo. I'm waiting. I'm waiting. You give me a song. Na Kungoja by Matthias. Okay. Na Kungoja by Matthias. Sijawahi sikia hiyo nyimbo. Aha. Hebu. Let us listen to it. Prince Indah. Ati simu ni ya nini? Mimi ninaomba job. It is Sele. We will talk about that. Wacha tusikize nyimbo kwanza.
Konnichiwa, she said for my friend. Woher sollten wir wissen, dass du essen willst?
Digga, ich hab nicht mal in der Schule was gegessen.
Warum? Ja, hast du.
Digga, aber in der Schule, du weißt doch selber, wie das Essen immer ist.
Ja, aber trotzdem esse ich es, weil du.
Ja, weil du hungrig bist.
Hä? Nein, wenn ich Hunger habe, dann esse ich.
Okay.
Fisch.
Ich geh gleich raus.
Aller
Gehst du duschen?
Wer, ich? Nee, ich gehe jetzt essen. Yeah. I love prison. I love Pilsen. Sag, guck mal, was man auf Samsung machen kann.
I'm eating jollof rice.
Warte. Guck.
Du weißt ich schon.
Oder Face ID geht auch.
This brother and sister are the youngest children to be convicted for first-degree murder in the United States. The story of Catherine and Curtis Jones is very controversial and heartbreaking all around. Catherine is the older sister, and her brother Curtis was born only a
Ich habe heute Morgen das hier in meinem Briefkasten gefunden. Das hier ist ein Abschiebeticket der AfD. Und ganz ehrlich, wie cool ist das denn? Hier steht, dass ich am 23. Februar.
Ni moto.
Das muss doch ein Prank sein. Aber ich habe eine Idee. Ich rufe bei der AfD an und frag mal, ob das wirklich stimmt und ob ich wirklich gratis nach Albanien fliegen kann. Es klingelt, hoffentlich geht jemand dran.
Tumetoka football.
Im Briefkasten ein Abschiebeticket gefunden.
Na siwezi pika. So tumenunua takeaway.
Wasser?
Natürlich, und zwar Aus Albanien
We bought take away African food.
Aber ich möchte auf jeden Fall dieses Ticket benutzen.
Nakula nini?
Das ist wirklich
Nakula mjulus.
Ja.
Nakula mjulus.
Digga, was machst du?
Und das kann ich jederzeit.
Ja, egal, das kannst du aufheben. Ist mir egal.
Diese zwei Charaktere. Was? Die Rechte hat sich geben lassen und zusammen von dem Jessie Ding. Das ist geisteskrank. Kennt ihr noch diese
Kula mjulus iko na veins.
Diese zwei Charaktere?
Iko na veins.
Auntie, come to Germany. Come to Germany. This, what you just did, is
Nyasali. Thank you. Nakula mboo, eh. Mboo refu.
Well, that makes it worth it, doesn't it? So tell us what your name is. I'm Aubrey. Aubrey, and how old are you? We love our kids, and I don't want a kid that has alopecia or cancer or anything like that to be able to not look happy.
Simu yangu imeanguka ikapasuka.
Mama's on
Nimeambiwa niweke kwa rice. Itasaidika nikiweka kwa rice. Nimeambiwa niweke kwa rice.
I cannot find milk for my child. I want milk for my child. No food, no vegetable.
Nimeambiwa ni dip kwa rice.
I will not
Ilianguka nikidrive.
Who did not Video.
I was driving.
Everything is in my bag. I cannot find milk for my child. I want milk for.
Tut mir leid, mein Essen. Aber ich habe eine Frage, weil es gibt Waffenstillstand. Ich weiß nicht, ob jetzt die Leute boykottieren, ob die jetzt weiter boykottieren oder aufhören sollen. Tut mir leid, mein Essen. Aber ich habe eine Frage.
Nikishamaliza kukula naenda kuoga. Then I go and buy rice. Ni dip simu yangu. Sina rice hapa. I have to buy. I have to go outside kununua rice. Nani ana njaa? Kuku. Nani ako na njaa? Sisi tumenunua take away. Take away. Wow, heiß. Long time, long time. Nyarsali. Yangu haijaingia maji. Yangu haijaingia maji, imeanguka ikapata dent. Imepata dent. Huko kuna baridi. Kuna baridi we.
Nimetoka kufreeze. Unakula nini? Nakula mjulus. Nakula mjulus. Lynn Goldbridge, hi. Makende ni strong. Na ni tamu. Na iko na veins. Naona vile iko na veins. Read with me. How are you, baby girl? Japuonj. Japuonj koso engineer. In ga japuonj, in ga engineer. Nikimaliza kukula kuku naenda kuoga. Maisha ya shelter ni tamu. Alafu nalala 4 4 4 nikishuta pwe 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 ndani ya shelter. I'm going to take a hot shower. Michael, after you eat, you go and take shower. We will miss Read with me. Read with me. Hebu panda. Kwani mnafungiwa ya ukweli? TikTok inafungwa ya ukweli? I thought wame nini? Sarah, I have here rice if you want to eat.
Madam.
Or you are going to buy.
Ah ja, und dein Fleisch?
Yes, flesh. But go and buy. I think it's better for you.
Ja, ich habe
Read with me.
Pogna mchele jaber.
Achamo gineno, achamo jollof, West Africa.
Ai, ai yawa, tidak maber.
Maisha ya shelter. Katieko, tadhi adhi olo denda pi maliet ha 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 ha.
Hey, tiwinjo maber manadi ni.
Nasimama kwa shower one hour.
One hour. Na it doesn't matter. Bill bi ok bini. Pi maliet. Eh? Idak achana. Nyako.
Kineno bill. Owada kineno bill michulo ka read with me.
Nyako. Nakadho Kopolo. Nyocha akadho Kopolo. Hapa na neno fence, fence manigero cha. I saw it. You can see it from the road.
Yeah, wan wadak tunaishi kwa barabara.
I stopped the car and I told people, hapo ndio kwa kina Nyako, angalia hiyo fence bado iko hapo Kopolo Market. Nikapitia Center of Power.
Hapo ndio kwetu.
Nikaona na macho nikasema bas, eh? Hapa hapo karibu na Nyang'oma.
Yeah.
See, I saw and I said there's nobody in this area who has that fence apart from Nyako.
I'm the only one who.
Yes. And the people who were there, they were like, I said, no, stop. There is Nyako's home. Hapo ndio kwa kina Prezo. Hey. Sasa nimefika kwenu.
Unaona, TikTok imeacha trademark in my life.
Nimefika kwenu.
Something I can be proud of.
Nikaona fence. Bado imesimama, haijavunjwa, imesimama imara.
Kendo fence nabro ndiko ni TikTok.
Yeah, TikTok fence. Nikapita kwenyu. And I even have a photo.
Hiyo fence ni ya TikTok. Ni ya
Nikasimama nikapiga picha kwa kina Nyako.
Ukapiga picha?
Eh,
Hebu nionyeshe hiyo picha.
Wacha niangalie, ngoja ngoja niitafute hapo.
Hebu tafuta uweke hapo kwa green screen tuone.
Read with me alienda kwetu akapiga picha nyi watu. Alienda kuni stalk. Huh? Frau Ding. How are you? Long time. Ng'ama dwaro jollof rice. Jollof rice mit kama.
Nyako, angalia. Nilipata fence ya kwenyu.
Guy, hapo ni kwetu.
Eh. Eh?
Hii do ni jajuok.
Si, I told you. Nilikuwa napita tu naangalia wapi wapi kwa kina Nyako, nikaona fence nikasema ndio hiyo.
Hiyo fence nitaiandika TikTok.
You see? I know, I know. Ngoja.
Umesharudi uko Kenya? Hmm? Read with me.
Nilirudi. Nilirudi Tuesday. Unaona hii? This is the place I was going to. I have told you about this place before. Huko PKD Gardens. Huko Sakwa Bondo.
Yeah.
You need to go there. Nikapita hapo kwenu nikaona.
Next time. Maybe I will go to Kenya.
Yeah, she's waiting.
I will go to Kenya soon.
She's waiting for you. She can't wait to meet you. Muongee progress, lakini hiyo barabara ya kwenyu bado mbaya.
Hata usiseme. Watu watanipiga na mawe hapa.
Hiyo barabara ya kwenyu bado mbaya, bado mbaya. I thought by now if I went back they would have like tarmacked most of it.
Wachana nayo. Hiyo barabara nikisema mambo yake nitapigwa hapa na mawe.
But no, it will get there. It's just that the progress is slow, lakini watafika tu. Watafika tu. So I just wanted you to know. Now I can find you mpaka nyumbani.
Sarah, if you want food, you go and buy now.
Ja.
In the next 1 hour, they are closing the restaurant. Uh-huh. Read with me.
Yeah.
Ja,
No, sasa naweza kukupata mpaka kwenyu.
Warte, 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 warte.
Yeah. Manchmal, wenn ich das Essen kaufen, you don't want to eat. So just go and buy yourself.
Mhm.
Uh-huh.
Anyway, nimerudi huko kwa baridi, huko kwa kina Trump.
Read with me.
Nimepata hawajafunga TikTok, kelele for the last 3 weeks. TikTok has been very loud. Hey,
Nimesikia mna nini haifungwi sasa ama nilisikia zangu?
si wangefunga tu jamani,
Nimesikia haifungwi.
wangefunga tu waende nayo.
Ni ukweli haifungwi.
No, it won't be forward now. Let me tell you the truth, eh? For TikTok to be shut down for the American nini, the American government and the American, yeah, the American economy has a lot to lose.
Youth. That will be catastrophic. Yeah, that's true.
A lot to lose. That's why there has been all this back and forth, back and forth, back and forth.
Yeah.
Yeah, if they just turn the switch off, the American economy has a lot to lose, even just in tax dollars that they're collecting from TikTok and TikTokers, because they are making money out of TikTok.
Uh-huh.
It's just a control thing. So, can you imagine if you earn more than $600 a year, and how many TikTokers earn more than that in gifts? Si wanalipa tax. So if you shut down TikTok, yeah, if you shut down TikTok, then IRS is not going to be collecting tax, and that's a lot of money for an economy to lose.
Wengi, yeah. Wengi.
So it's just that one.
So wamesemaje, what's the bottom line?
Hata sijui, I think they are postponing it. Na kama Trump anasema anataka sijui executive order, sijui nini, sijui nini, that means there's negotiation. There's room for they're seeing there's a lot to lose. Hata watu wanafanya business TikTok. Yeah, if you shut down TikTok, my, you don't have a replacement. So they have to think about all those things. But then you see, Americans want power.
They want to control everything. So that's the other thing. Ang'o molal?
I'm looking for papier, pepper. Where is this cushion papier?
Serviette. They're looking for serviette.
Can you give it to me, please? I'm looking for this.
Gib mir auch eins.
This one.
Gib mir auch.
Uh-huh. Read with me.
No, sina mengi. Sina mengi. Papier. Papier ni paper. I know a bit of French, Lynn. Papier is paper, which is serviette, which is In American, it's napkin.
Cushion papier. Paper.
They call it napkin.
This is kitchen paper.
Oh, paper towel.
Yeah.
Sisi tunaenda napkin, napkin kama ya mtoto. Anyway, nimefika, nimerudi, kuna baridi, nimerudi kazi. Wache nimalize kazi.
Uko job?
Eh, niko job.
Sawa. Mi nilikuwa nataka tu update hiyo story ya. Na vile mimi nilisha sherekea inafungwa.
At what causes wildfire in the US? It depends on which part of the US. Me where I am kunanga wildfire. Kwetu kuna snowstorm. Fanya Google. But you know California is largely a desert. Huko desert sijui nini. Google. I'm not. By the way, Nyako, ok an japuonj, ok an engineer.
Eh.
Me, I sweep the streets in Minnesota. Ati unauliza ati mimi ni mwalimu ama engineer? No, I sweep the streets. Let me go and clear the snow.
Nyise ni kono nyaka ji luoko nyaka cho.
Let me go and clear the snow. Ndio magari wapite.
I give you more rice, Mickey.
Nein.
Ich bin satt.
Ati am I Kisii? Do I sound like a Kisii? Does a Asembo sound like it's part of Kisii?
Kuna mtu amesema amesota hapo. Kila mtu amesota.
Kila mtu amesota.
Tuko Januari.
Anyway, madam, endelea na comedy. Me, I'm waiting for you to download content.
Comedy, mi lazima nipate, yani I will be Nyako when I get my own place. For now, for now, yawa kode, it's just yani staying around people to feel okay.
No, but even before you get your own place. But let me tell you something. Let me tell you something, Nyako. You just do your content. Kelele ni mingi. You know, you have left a vacuum. Sasa watu wanapiga piga kelele. Fanya content.
I've left a vacuum.
Yeah.
Vacuum ya nini?
Ya content.
Si ndio? Si nimeachia watu wengine pia hiyo space wachukue hiyo nini?
Hey. No, the streets are not good.
Nimeachia Ituo ni Seoul. Osejogi.
Ana Seol makata gidwa loro TikTok ni gilor gidhigo, I don't care. If Nyako cannot download content, hakuna kitu nafanya hapa.
Ah, by the way, American content creators are also on another level.
But Nyako, me, I always told you, me, I came here to watch you. Now, if you are not there, what am I even doing here?
Sasa si mliona Nyako ali give up nini nyumba yake na Nyako ako stuck in the middle of everything.
Anyway, wacha tufanye kazi. Hopefully you'll come back and give us content.
Mungu mbele. Mungu mbele.
Utupigie story,
Aki, simu yangu imeanguka na ikapasuka.
Tukuchangie.
I don't even know where to start from. No. It's not a matter of kuchanga. Iko na kila kitu hapa.
Tukuchangie. You have to have a phone, bwana.
Yawa. Mae to koro lit manade ni yawa.
But how many phones do you have?
Zote zimeharibika.
We
Zote. Zote gigore piny ma giyudo lokruok gite.
Ati giyudo lokruok.
Eh?
Pole. What have you been doing that they keep falling?
Nikidrive natumia kama navi, alafu ile kitu ya navi unajua ni nini? Ni loose.
Ah, it falls.
So it falls, alafu inapata dent. So zote, I'm doomed. I don't even know where to start from.
Pole. And you don't put it in a protector. You said you don't protect your phone.
Sasa ukiweka protector utanunua simu tena lini?
You know, some of us are still using phones from 1900, 19 UB40.
Unprotector ukatuta. The Luo in me does not allow.
Hey, basi mimi sasa leo ni Mkisii. Anyway, nice seeing you. Wache nikuache nifanye kazi, nisifutwe, niende nikafagie barabara. Kuna snow mingi.
Sawa.
Haya.
Yeah, but kuchukua simu hapa is not a big deal. You just go to the shop and they give you another one.
No, it's not.
Lakini niko na nini? Niko na contracts mingi. Nataka ziishe kwanza kabla nianze tena hii safari ya kuchukua na masimu mpya tena.
But do you have insurance on the phone?
No.
So you can just go and get a new one?
No, I don't have.
Eh?
I don't have.
Basi utavumilia na hizo ziko na dent.
My friend.
Kama utaki insurance, utaki protector, asiwe ni mdosi, a whole president.
Mbona kwa nyiera?
Pesotas.
Unanichekelea? Ui.
No, pesotas. Ah, maogi michayo. Those are small things.
Orna manigana ndiye nyiewo simu.
Eh.
Somebody who doesn't budget. Give me the word. Hebu mnipe hiyo word. Nine, not fashionista. Somebody who doesn't budget, somebody who overspends.
Kannst du mir mal Wasser geben?
Extravagant. Ist das dein Wasser?
Nö.
Nipatieni hiyo jina. Not extravagant, hapana. Hapana, not shopping queen. Shopaholic, mko karibu. Not shopaholic. Mko karibu na hiyo word. Ah, bado hamjapata, bado. It's mkundude for you. Impulse buyer, richtig. Yeah, umepata. Impulse buyer. When it comes to clothes, I am an impulse buyer. And you know what? I have stopped buying. Siku hizi mimi ninaongea tu na supermarket. I don't buy clothes anymore because I don't think I need clothes anymore. Hata sina space ya kuweka. Siku hizi I buy food only. You can discipline yourself. Women, we are, when it comes to clothing, perfume, easy, sijui, women, you know who we are. We spend even money we don't have. Na msijifanye ni mimi tu ndio niko na hiyo problem.
Creators starting families and shit now.
Out of 10, 3 women are spendthrift.
You gave that up once you
Eh? Mark the slides, Sarah.
You know how much stress that's
Out of 10, 3 women are suffering from this disease. May this disease leave you, oh, because this year there is no money. Keep that money. Iweke kwa kabati. Wacheni kuspend thrift. Instead of going to buy nguo, piga kona kwa supermarket, ununue maziwa na mkate. And you know what? We buy things we don't even dress. Have you realized? We buy things we barely put on. Kama mimi, I have clothes that bado ziko na tag. Sijawahi vaa. And I'm like, really? So kama there is somebody kwa hii live yangu ana suffer from the same disease, I will pray for you. May the Lord, by the way, this is something you should pray about. This is a habit you have to pray about.
To stop spending on things you don't need. There are things we buy and we don't need them at all. This January, may you not lack because you have overspent your money in buying, buying, buying. Tuko January, you can set yourself some discipline and tell yourself, you know what? I'm not buying. Now, usipo buy, you are going to be a better person, by the way. When you look into the mirror, you are going to smile and say, I have made the right decision. I don't have to spend money anyhow because I don't have it. Mimi, I have stopped buying. I have bought enough. Hata hapa mali ninaishi, recently nimebuy two bags to a blue to keep my clothes because ile kabati nilipewa imejaa and I'm like, really? I have to stop. Because the day I will be moving out of this place, hizo vitu nitazibeba aje kwa kichwa? Because a day is coming that I will be moving. Nitaweka hizi vitu wapi? Hizi vitu tunanunua ovyo ovyo. Me, I have stopped buying, guys. And this is my weakness, and I feel like sharing it with somebody out there. I have a weakness of buying. And before TikTok, I used to spend money that I didn't have before TikTok. I still used to buy things, but it was money that I didn't have. So may you spend money that you have. Do not spend money that you don't have. It will put you into bullshit. This is how people generate madeni. When you start spending things you don't have. Credit card. We don't, me, I don't have credit card. I don't have credit card. So guys, hii January, not January, 2025, let us try to put things in order. Even though mimi nimeingia 2025 messed up, my life is upside down.
Wie kann ich das denn speichern?
I have found myself in a place where I never thought I could be. Don't lose hope. Focus. Put your heads up high. And when you feel you cannot take it anymore, when you feel hauwezi tembea hii journey peke yako, seek help. You will find it. If you seek help, you will find. Usikufe peke yako. Me, I came to a point where my kids were telling me, "Mom, it's gonna be okay." You know, I felt like I have failed my kids. That was the guilt that I was dying with. I felt so bad for myself, and I was like, how do my kids look at me? You know, in such moments, seek help. Usikufe na shida zako peke yako. Don't let your problems. Kuna watu wao wana resort into kujimaliza. Usijimalize.
Ja, man.
You are still beautiful. You still have so many years blessed in your way. Take heart. Hakuna shida hainanga mwisho. Hakuna shida hainanga mwisho. Hakuna journey hainanga mwisho. Honey, I love you too. Hakunanga journey hainanga mwisho. All the journeys we start lazima zikuwe na mwisho. Anything that has a beginning must have an end. So kama uko na problem, it might take time longer than you think, but it will be solved. Watu wako na mashida hapa nje ni watu. People have problems. Mimi ile problem naogopa sana ni ya relationship. When your heart is sick and you cannot treat it. You loved somebody so much and then boom, it's not working and you are subjected. Kwanza hiyo huwa inaleta depression ingine mbaya sana. Eh? Hiyo ya relationship. Mimi shida zote zinikabe, lakini ya relationship sitaki.
Ya mapenzi sitaki. That is the worst. Yani that is the worst shida nimewahi kuwa nayo my whole life, kupenda mtu. Unasikia ni kama yani unataka kutapika lakini hauwezi tapika, ni kama tumbo inakuuma na bado haikuumi, ni kama we ni mgonjwa na we ni ka feeling ingine, mtu feeling lost. You are lost. I've been there. Nilisuffer, nilipendanga mtu hivyo. Hey. Mi siku hizi siwezi penda mtu. I thank God nimezeeka mapema. Nimezeeka kila kitu, kiakili, emotions, feelings, zote burnt out. Mimi ile kitu imebaki siku hizi ni kuangalia tu na macho. People who are in love, people who are pregnant, people who are pushing prams, people who are playing with toddlers. Mimi ni macho tu. Yani I've done it all and I thank God I came out alive and I'm still breathing. Sasa mimi na breathe tu nikisoma hali ya hewa. Out there is not safe. Young girls, out there is rough. Tighten your belt because those babies, they are not coming with goodies. They are not coming with money when you are pushing them out of your nunu. Those babies are coming with problems and you have to solve them. You have to solve them. So the world is tough and rough. Tighten your belts. I thank God nimepita hiyo generation ya kuzaa. Yani ile naweza sema enzi zetu, it was a little bit cheaper, it was a little bit more relaxed to raise kids. Hii mbio ya sasa hii kuanga. Sahii ni kunoma. Saa hii the budget.
Yeah, no.
Na wachana na hata budget. Unataka kuona TikTok, mtoto anataka anyonyeshwe. Chakula ya bwana inachomeka huko kwa jikoni. Hapa NYAKO anapiga kelele kwa TikTok. TikTok is sweeter than marriage. TikTok is sweeter than kuchange pampers. You are torn between 10 worlds. You don't know what you want you yourself. Hata kuosha kuma hujaosha. Ukijinusa hivi unanuka. Mtoto unattended. Bwana, mboro imesimama huko, anangoja ukamrukie juu ya mboro. 2025. Internet world, digital world. It is very hectic. That is why huwa nikiona these young girls with those burdens nachungulia na macho moja. Juu siku hizi kuna watu wana tap tap the screen mpaka mtoto anasinzia. Tap tap tap, mtoto anasinzia. Oh. It is tough. It is tough. Eh? Mimi I'm glad internet imekuja kama nimemalizana na some of these things. Internet imekuja kama nimeshamalizana na mambo ya Pampers. Eh? Netflix imekuja pia kama watoto wangu at least wako, eh? Sio wakubwa but they can tend for themselves at least. Internet has confused the world, guys. And internet, it is interesting, but it has confused us even the most. And internet is responsible for so many problems we are going through right now in our normal lives. Am I right? Ninadanganya ama ninasema ukweli? Am I saying the truth or I'm lying?
What she My friend.
Social media.
Social media is very good, but it has messed us up. There are things which goes undone in our lives. Some of us barely go out for a fresh air. Some of us barely meet friends. Siku hizi watu wakienda kwa restaurant, kila mtu ako na simu yake. Sasa unashindwa, did we meet to be on social media? Siku hizi watu wakimeet wanaulizana stori za social media. Uliona Nyako? Ulisikia vile alitukanwa? Instead of you meeting with your girlfriend and talking about both of you, the good old days, the things you like, the things you want to achieve, how is life treating you, baby girl. Hizo siku hizi haziko. We are lost in the world of TikTok. Now, most of the time, TikTok is very toxic, by the way. I would advise you 2025, if you are going to meet a friend or somebody you love, wacha simu nyumbani. Or the moment you meet, zima simu, weka kwa bag. Dedicate that moment for both of you. We are losing it, guys. We are losing it. It is bad. It's gone. That genuine friendship is gone. That genuine checking on each other, how are you doing, is gone. Because everybody assumes the other person is okay. People are too busy with bullshit, things that are not productive. Social media is not productive to everybody unless you are making money with it. Lakini kama tu ni udaku, you come and listen and you go and sleep. That is not healthy and that is not good for you. Social media helps also to reduce depression, but most cases it is too toxic. It will only mess you up. So watoto wadogo, 2025, if you cannot make money on TikTok, do something else. Watu wakuwe innovative, innovate something, be how do I put it? Think about something. You must not go to work to make money. You can create work yourself. You can be, I don't know the word. The word is gone. You can be, is it innovative? Where you come up with an idea. You can come up with an idea that can fetch you good money. Guys, we still have ideas that we put out there, you become a millionaire in a twinkle of an eye. You have to be creative. Yes, that is the word I was looking for. You have to be creative and you have to stand out and you have to be different from everybody. You have to come up with a peculiar, beautiful idea that can elevate you. And don't talk about your idea to everybody. Think about it. Go out there, tackle it. Guys, Kenya, we are still good. There are things we can still do na gava itakuharass. Sio kama huku Europe where you have to report everything you are doing to the government. We still have some freedom back in Kenya. You can be creative. By the way, you can think of, hey, Kenya tuko na, we have a lot of chance to develop our own ideas and go out there and put it into practice. You know, guys, what is making all young people think that Kenya is not a place you want to stay is because we are lazy. How many people have abandoned huge pieces of land back in the village to come and settle in urban centers? Whereas that piece of village, you can use it to raise chicken, you can use it to raise some goats.
Some sheep, some cows, you can till the land, you can be somebody with very, very, very beautiful ideas, guys. But most of us are, we block that part of being a self-made millionaire and go to urban centers where living conditions sometimes are not what you want. The space is small. There is nothing you can achieve there for the rest of your life. You go there, you lose hope. You start doing things that you should not be doing. And that is how you end up being a useless person for the rest of your life. Bado mko na chance, watu wa young. You still have a chance to make a decision on how you want to go about your life. Mko na chance because social media is there. Nyakati yetu hakukuwa na social media. Ilikuwa ni uadd 1 plus 1 peke yako na ufanye vile utataka. Saa hii unaweza scroll upate mtu ana preach, umsikize. Uscroll upate somebody from America doing something out of this world, umsikize. So now tuko in a modern century where huwezi sema you are not accessing all this knowledge and information that you guys need.
And this garnered the attention of the lion. But despite eye contact with him, he
You guys, you should be doing better than us.
as if he's asserting dominance.
Generation yetu hakukuanga na hizi vitu. When we were teenagers, hatukuanga na hizi vitu.
It was already too late.
Saa hii ukiwa Kenya unaweza ona mtu amevaa nguo smart and you go and buy the same thing and dress up. Sio umestiliwa idea from somebody.
She put her claws in
So you guys, young people, mko na chances mingi sana than us.
between the new zoo and the male lion.
But hata sisi age group yangu guys, we still also have a chance if we decide to use the remaining time productively.
It explains clearly the eyes.
Tuachane na masengenyo, tuachane na toxicity, ukuwe tu mtu positive na ukuwe mtu tu focused and the greatest of them all is to delete yourself from groupings so that you can have your own sound mind and do something out of yourself, something productive. When you are alone, that is when you are strongest in your mind. When you are alone. It is very important sometimes kujitoa kwa groups and just be yourself and ask yourself, who am I? What do I want? Where do I want to go? Ivo, imagine utajipatia answers zingine useme this is the way I want to take, and you take it. Aki nimepreach. I didn't intend to preach, guys. Wacheni niwaweke music alafu nikaoge. Nilikuwa nakula. Sarah, you are not going to buy food.
Doch.
Es ist schon so spät, kannst du vergessen.
Nein, 10 bis 10.
Yeah, aber the last food is not always that good.
Die machen frisches Essen.
Weil da machen die einfach nur schnell, Da machen die einfach nur schnell bei der.
Hebu mnipatie music guys, a good one, a nice music.
Did I scare you? I'm sorry. Stay with me just for a while. I'm trying to help a family. This family surprised me with something really beautiful, looking for art and for the father of the need. And I would like to repay for them. But I don't think that there's a way that kind of a problem.
Tuweke Kopagekon.
The goal is
Aliniambia hiyo nyimbo yake ilihit.
That shows there is a liver related problem. Pombe. Sawa sawa, yeah. Najua nimekuja TikTok juzi, siwezi wa advice, lakini please take care. Just take care with all due respect. We love you guys, we still need you, we know you have money, but take care.
Ukiona mtu amekunywa pombe mpaka amekuwa yellow na mashavu imenona, si ati they are living well. They're not living well. Take care. We still need you. Just take care. Sawa sawa? Yeah. Take care. Pombe kukianza kuwa na liver problems, unanonanga uso. The first effect of a liver cirrhosis. You know liver cirrhosis ni kunona uso. Sawa sawa? Yeah. Hakuna kikombe utapewa ati you are the most drunkard in 2025, you are the most drunkard in 2024. The same way niliambia Evans rafiki yangu, hakuna kikombe utapewa ati wewe ndio umefuata Indah the most this year. Hakuna. Just take care, do yourself, fanya shughuli zako, hizo pesa unaenda nazo Wajawa, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Mombasa, you can do something with it. You take care. It is priority against essentials. Sawa sawa, and luxury. Tumeelewana? Yeah. Kwanza hiyo pombe, liver cirrhosis, one of the most important signs of a liver cirrhosis is the frowning face. Uso inakuwa yellow na imenini. Hata ulikuwa ukifuata Indah. Tangu nizaliwe nimeenda Indah Performance twice since I was born, since I became Collins Omondi. And only go there when I want to go, not to show you that I'm going. Sawa sawa? Yeah. So let us take care. Nimeona wengi sana TikTok wamekunywa pombe mpaka wengi mpaka wengine wako US. Wengi sana mpaka mwili all of a sudden mtu amenona uso. Mashavu imefura. Okay? Yeah. When you take too much of these substances, those are chemicals. When you take too much of them, some have very detrimental effects, okay, on your organs such as liver. So you be very careful. Ukunywe ndio watu waone, kunywa tu ile yako kidogo na ulale. Okay, ya kulala kwa klabu mpaka asubuhi na tena kulala kwa klabu mpaka asubuhi. Hapana. Sawa sawa. Yeah. That is it. Mimi nasemanga tu pale, sichambi mtu hata, lakini yeah. Sawa sawa, ule cha kunywa sijai kunywa pombe. Tumeelewana? Yeah, it is good. It is good cool at least pia. So unajipenda, ufanye, unajua ubaya TikTokers and celebrities. I don't know who is a celebrity, but celebrities, they think that whatever they're doing ina impressing kila mtu. Sawa sawa, it is not about who drinks the most. It is about who leaves the stage the last. Sawa sawa, yeah. Tunaomba sana tu wa mwisho kutoka kwa stage. You dance your song mpaka dakika zako za mwisho. Sawa sawa, failure to which hata ngoma itakusimamia katikati. Yeah. Na ni hivyo tu. Sawa. So kule kwingine mimi siongeangi sana, sina maneno mingi na mtu, lakini mjue naitwa Collins Omondi. Kitu yenye siwezi nunua ni uoga. Sawa sawa, yeah. Na ku blackmail people. Mtu anakupandisha ili akumbe. Those emotional and psychological blackmails. Nimekuwa professor. Sawa sawa, yeah. Nimekuwa professor. Wacheni nifanye vitu zangu ati Kolo wako hama. Who hamas in a beautiful house like this? Who? Mjua wanafikiri guys, wacha niwaambie. Hawa wanafikirianga, wacha niwaambie tu. Hawa wanafikirianga ni they can carry me with the winds. Huh? Mtu anidumie 1,000 alafu nikamwambia bwana kuhama. Guys, I have a family. Number two, mimi sio mwendo wazimu. I am not a mad person. Uamkangi asubuhi alafu nahama. You have to look at so many factors. These are people, and I was advising somebody yesterday, these are people who can drive you utoke kwa nyumba ya 17,000 for example, uende kwa nyumba ya 27,000 in the name of good life. That is 10,000 on top, for instance, okay? Yeah. Hata kama ni 5,000 on top for instance, hujalipa maji, hujalipa stima, hujalipa token, hujalipa chakula na hujavaa nguo. Vitu ngapi? Essentials, 5 essential things. Very important. Haujafanya vitu tano, haujalipa maji, haujalipa token, haujalipa stima, haujakula. Underline hapo kwa kukula, because kukula in Kenya is very expensive. Kukula in Kenya is very expensive. Sawa? Yeah. So, saizi uko na 20,000 walikupea uhame ama 30,000 walikupea uhame nayo. My friend. My friend.
If you don't calculate, you will be a laughing stock in this platform. That is why nawambianga mimi sio mwenda wazimu. Mimi sio mwenda wazimu. Mimi sio mwenda wazimu. Sawa sawa, yeah. Mimi sifanyangi vitu for public interest. Sawa sawa, I do things for my own. I do things for my own. After that, I tend to engage myself in a monologue or even in a meeting. Okay, yeah. Then I ask myself, if this and this and this happens, are you in a position? Are you this? I'm not living like your celebrities. Sawa sawa, yeah. I live just like a normal comment section guy, because at the end of the day, anything can happen and life has to continue. Tumeelewana? So msinipange. Mimi niko na akili bro. Hii iwe shida hapo chini nafanya. Mimi niko na akili. Hey. Hii maisha kawa wewe ni fala, you either be wise or otherwise. In Kenya. Shida hapo ati sijui nini. Sawa, but anyway, sina shida na mtu, sina shida na mtu yote, nawatakia kila la heri. Sawa sawa. Nawatakia kila la heri. Kila mtu aishi maisha yake, tu enjoy maisha, tuombeombe, tusaidiane pia at least. Yeah. Something I'm happy about, mali safi asaidiange watu, na hiyo ni kitu kila mtu anajua. Sawa? Yeah. So haina shida. Siku yenye kukufa miti yote inateleza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.